Mimi ni balozi, mimi ni mwanamke ambaye napenda na nathamini anachokifanya mama yetu Samia. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kusema asante mama kwa yote ambayo unayafanya, tunayatambua na tunayaona. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea. Mama, nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu, ulitusaidia sana. Tunashukuru sana na tunaendelea kulipa ili na wengine pia walipe. Mama, tunashukuru kwa kuheshimisha tasnia yetu ya filamu. Tumeona uliwapeleka wenzetu Korea.
Yes.
Na kweli walivyorudi kutoka Korea walituambia jamani, kuna 1 2 3 4 ya kujifunza. Nilishuhudia post ya Wema Sepetu akiandika kwamba mimi jamani, msinyalike kwenye vibao kata vyenu, nimejua thamani yangu kupitia wapi? Korea. Kwa hiyo na mama ameweza kutufanya wasanii kujitambua zaidi. Wale waliotoka Korea walitueleza mambo ambavyo tunatakiwa tuyafanye tukiwa kama wasanii, tujithamini. Mama, tunashukuru sana. Lakini mama huyu huyu kwa kuigiza, sio tu kwa sababu ameigiza ni Mheshimiwa Rais mama yetu, lakini pia ameweza kuwaonyesha dunia, kuambia kwamba kuna wasanii kutoka Tanzania, mimi ndo mama yao. Sasa uone kama mama ametutambulisha sehemu zote sisi wasanii, kwa nini tuweze kwenda kinyume na mama? Mama, tunashukuru sana. Mama, naona upande wa michezo kote umetusupport bila kubagua. Tukiangalia hata kwenye boxing tunaona kuna wanawake ambao wanapigana, kuna watu ambao walikuwa tu nje wanazurura kama vibaka, hawana kazi, lakini sasa hivi boxing ina thamani, imekuwa ni ajira. Yote ni kwa sababu mama ametolea macho kila sehemu, hataki watoto wake tupate tabu. Mama, una mengi umeyafanya, kikubwa tunasema asante, na sisi tutakuwa mabalozi kwa kile ambaye anayesema vibaya au anaenda kinyume wakati vitu vinaonekana. Yule ambaye atasema mama hamna kitu, mimi ni nani nitamvaa? Mama umefanya vizuri, mama umeweza, watoto wako tulipokukosea utusamee, tupo na wewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo machache niseme asante, sidhani kama nina mengi, mwenyekiti mwenzangu kaongeza yote.
Ndugu zangu, mimi kiukweli nikisema niongee mambo mengi nitakuwa muongo, mwisho tutadanganya bure hapa. Ukweli ni kwamba hakuna kama mama.
Naam,
Mama ndio
Namba moja.
nambari 1.
number one. Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi.
Na ulitushawishi
Nikasema wewe endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula. Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza, bwana twende, lakini I'm not sure unalipa.
Oh, unalipa.
Ah, unalipa shamba.
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema
Unalipa. Unakumbuka?
Aliuliza.
Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo.
kidogo.
Sasa mtaongezewa. Sawa. Na kweli tukatoka hapo, akaenda Madila Pambe, akaipamba, na mpaka sasa hivi unaona biashara inaenda vizuri. Mimi binafsi pia nikaenda Murua, nikaiongezea, unaona Murua ni kubwa kabisa, lakini hizo zote ni jitihada za mama.
ukatengeneza na filamu.
Sasa unapokaa ukafikiria kwamba mama amekaa kule anatufikiria hadi sisi mmoja mmoja, sio kwa vikundi, kwa mmoja mmoja kupata mikopo hiyo mikubwa kiasi hicho, na tunaweza kufanya vitu vyetu, tukasimamisha biashara zetu na kusaidia familia zetu. Ni nini tena tunataka? Hakuna. Mimi ninachoweza kusema tu asante sana mama, umeweza na utaendelea kuweza. Tutaendelea kutangaza jina lako Afrika Mashariki na Kati, na tumewarudisha hawa wananchi ili tuendelee kutangaza nao. Ukweli wanaujua, na ndio maana hata leo wameamua kuwa hapa. So niseme asanteni sana, na hata nyinyi nawashauri muendelee kumtangaza mama, kwa sababu kiukweli kabisa hii nchi bila mama hakuna kitu. Asante mama, nawashukuru sana.
Jamani, mimi nafurahi kuwa hapa. Furahi kuungana na wenzangu, ingawa mimi niko Chama cha Mapinduzi siku nyingi kidogo, kwa sababu sisi tuko tangu enzi zile, ilikuwa inaitwa nini ile?
Miaka ya kibajaji.
Acha kibajaji ile, wakati wadogo wanaita nini?
Chipkizi.
Chipkizi. Sisi tuko enzi za chipkizi, kwa sababu wakati sisi tunazaliwa kidogo Hivi vyama vingi vilikuwa bado. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika chama hiki kwa muda mrefu, ingawa wengine kutokana na kwamba tuko busy sana na kazi, mara nyingi mnakuwa hamtuoni tuoni mara kwa mara, lakini tunatokea mara tunapoona sasa inabidi tutokee kwa faida ya chama chetu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilitokea kujidhihirisha kwamba niko kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni za kwanza za hayati Magufuli. Tulikuwa na timu Kibajaji na tulifanya kampeni vizuri sana. Lakini baada ya pale nilikuwa kimya sana, ulikuwa huoni nikipost post, labda kama nikipata mialiko ya kwenda kwenye chama kama ile ya tarehe 5 ama kwenye chaguzi zile, mkutano mkuu. Lakini kwa nini leo nimekuja? Leo nimekuja kwa sababu naona nitakuja kupata dhambi. Kwa jinsi nilivyokuzwa na wazazi wangu, inakuwa ni kitu kibaya sana kutokushukuru. Na ndio maana mimi katika interview zangu zote siachi kumtaja Single Mtambalike kama mtu ambaye ameniingiza kwenye sanaa. Kwa nini? Ni kwa sababu nashukuru. Sasa kama nashukuru kwa kitu kidogo hiki, nitashindwa kweli kumshukuru mama ambaye amenisaidia kwa kiasi kikubwa? Vingine hata siwezi kusema, vingi sana, hasa kwenye sanaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hasa mimi ni wajibu wangu kabisa kutoka mbele na kumpigania, hata ikiwezekana kwa ngumi, kwa sababu katika haya maisha mtu yeyote anayekusupport, hata nyinyi waandishi wa habari, ni jukumu lako na wewe kumsupport. That's how we go. Maendeleo yamezungumzwa sana na Mafufu hapa, sitaki hata kurudi kuyarudia, lakini kwetu sisi kwenye upande wa tasnia ya filamu mwaka 2016 tuligoma kabisa ni kufungwa. Tumehang kwa muda mrefu sana. Mnavyo tunatamba na vingine hata hatutaki kusema, lakini mama ana mchango mkubwa sana, na ndio maana unaona kuna wimbi kubwa sana la waigizaji hata na wanamuziki nadhani wanamsupport. Tunamsupport kwa sababu anatushika mkono na kutuunga mkono, kwanza kwa mikopo kama ambavyo wenzangu wamesema, lakini hata kwa kukaa aidha na viongozi kama mawaziri wetu, hata yeye mwenyewe wakati mwingine tumekuwa na mijadala mirefu na yeye, mnatakiwa mfanyeje wanangu, mnatakiwa muende wapi, mnatakiwa vingine hatusemagi kwa sababu vingine vinakuwa vya ndani. Kwa sababu hiyo ni mtu kama rais anapata muda wa kukaa na nyinyi na kuongea na kuwasupport, kwa nini nyinyi msimsupport? Kwa sisi tuna sababu, hatusupport kama wenda wazimu, hapana. Tunamsupport kwa sababu anatupenda, tunamsupport kwa sababu anatusaidia. Na pia tumeona hata makundi mengine mbalimbali yanasapotiwa. Hata nyinyi waandishi wa habari, nikikaa na nyinyi mmoja mmoja, kila mtu atasema hapa, mimi nishasapotiwa katika hiki, mimi nishasapotiwa katika hiki. Kwa hiyo isiwe tu kwamba unabisha tu kwa sababu unabisha, kuwe na kundi la kubisha na la kukubali. Hapana, tuwe wa kweli. Kama mtu ana support, kama mtu anafanya maendeleo, ni jukumu letu kuwaambia wengine kwamba huyu anafaa. Mahala ambapo mnataka paboreshwe mnasema, lakini mahali ambapo mnatakiwa mseme asante, mnatakiwa mseme asante. Kwa hiyo mimi niko hapa kumwambia mama asante, tena asante sana. Mimi pamoja na wenzangu tumeona na tunafanya. Makundi mbalimbali. Kwenye michezo umeona goli la mama, kwenye ngumi kule kuna ile nini ile nyingine ile knockout ya mama.
Knockout ya mama.
Kwetu sisi mikopo, ushauri pamoja na safari zile kama za Korea alivyosema huyu. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua muda wenu mwingi. Nafasi yangu mimi kama mtu mzima kuliko wote hawa ni kuangalia kundi hili linakaa sawa, kuwaongoza. Kuwaongoza. Umeona we ndevu tu bwana, umri wako bado, kaa chini bwana.
Asante, asante sana, asante sana.
Umenielewa? Kwa hiyo
Asante. Richi unacheka?
hilo ndio jukumu langu. Kwa hiyo wote hawa mimi ndio mkubwa wao, mimi ndio kiongozi wao. Anayeleta vurugu mimi ndio nasogeza pembeni. Hata hawa waliohama waliona maendeleo, lakini na sisi tulikuwa tunapiga nyundo kidogo kidogo. Uoni, utizami, kuna nguvu yetu pia huku imetumika, ndio maana wako hapa. Kwa hiyo jamaa, tunafurahi, tunashukuru na tuko pamoja.
Toka enzi hizo, toka yuko waziri nadhani kama. Kwa hiyo najua kila kitu anachokifanya mama, na ndio maana niko mbele mbele sana, mbele mbele sana, umeona bwana. Lakini nimefurahi leo timu nzima hii timu nzima itazunguka nao, timu tumetoka na mama anajua hivyo. Si wazee wa mabanga shasha kama kawaida yetu, sehemu yote tukienda sisi burudani, lakini CCM tumeanza nao kitambo. Sasa hivi kuna kadi zetu sasa hivi za electronic.
Tumetoka juzi. Kwa hiyo sisi CCM tumekindaki. Tunashukuru sana, asante sana mama, na Mungu akuzidishie miaka mingi.
Aibu yetu aibu yao.
Aibu yao wenyewe.
Simulizi zimetanda kila kona dunia. Anafaa kuiongoza nchi yetu Tanzania. Wapo wanaona donge, wapo wanaombea Samia mbele asisonge. Ah, uongo Hakuna kwenda kwa mganga wala kutesa maalbino.
kweli.
Tumeshapata kiongozi mwenye nia na msimamo. CCM daima lazima isonge mbele.
Mimi naitwa Singo Mohamed Mtambalike, balozi nambari 1. Nikisema balozi nambari 1, mimi nawakilisha madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania hapa. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Yes. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbweni jijini Dar es Salaam na Sukuma Tairi. Na nikuhakikishie Jimmy, na kuamini na nina uhakika nitakufikisha sehemu sahihi. Nitakutembeza Tanzania nzima, kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya, kwa wenye viti na wa wilaya, wenye viti wa mikoa wote Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba unakutana na mabalozi wenzako kote nchini Tanzania na kuhakikisha kwamba tunayasema haya kwa ukaribu zaidi. Manake mengine haya wanaweza wasiyasikie, lakini tukifika huko kwao yatasemeka vizuri zaidi. Nina ushahidi wa kutosha kwamba mama ni zaidi, mama ni nambari 1, mama asante sana. Mfano ni mimi mwenyewe kwa hapa wilaya ya Kinondoni, mimi natokea kule kata ya Mbweni, lakini mimi ndio diwani ninayeongoza kwa kupewa pesa nyingi sana wilaya nzima ya Kinondoni. Kwa nini niseme asante? Ukifika Mbweni wenyewe tunajua kila mtu sasa hivi anataka kukaa Mbweni. Uongo uongo?
Yeah.
Kila mtu anataka kukaa Mbweni. Kila mtu anataka kuhakikisha mambo anakwenda kule. Mimi peke yangu kwa miaka 4 ndio tumikia Chama cha Mapinduzi kama diwani pale kata ya Mbweni. Nimeshapokea bilioni 41.9. Sijui mnanisikia? Miaka minne tu.
4
Mikopo nimepata, hichi nimepata, mambo mengine yanakwenda, ninang'aa Mbweni inang'aa.
na Mbweni inang'aa.
Kwa nini nisikae mbele za watu nikasema kwamba asante Tanzania?
Tofautiana kwenye sehemu nyingi, lakini tukirudi kwenye mtazamo wangu mimi nasimamiaga kwenye mawazo yangu na ambacho nakiona mimi bora. Watu wananichanganyaga tu, Roma naye ananiponzaga sana. Lakini mimi ni CCM, shavaa kofia ya hayati Marehemu Magu, shafanya kampeni za CCM. Kwa hiyo mimi ni CCM, chimbuko langu, familia, kila kitu. Kwa hiyo popote kilipo chama mimi na support kwa uzuri tu. Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye. Uzuri ni mwelewa, wala hafanyi kwa ajili ya vita wala ugomvi wala nini, vinaelezeka. Nadhani nitakuwa balozi mzuri pia kumueleza.